Siku zinavyozidi kwenda, tarafa la Fizi linazidi kusonga mbele kwa maendeleo tofauti, mji ung'aa kwa majengo, vipaji na elimu. Wazaliwa wa Fizi walio nje na kando kando ya Fizi wanaendelea kujenga mji wao na kusapoti talent ya vijana wao wa Fizi. Wahenga husema msaha kwao ni mtumwa, na Wabembe husema weto ombele. Maenjenier wanajaa Fizi na vipaji mbalimbali. Leo tumetembelea mji Baraka, mtaa wa Malala, ambapo mzaliwa anayeishi Australia ameamua kujenga hoteli ya kisasa ambayo amesimamiwa na engineer wa Fizi wakishirikiana pamoja na vijana aidha wafundi wa Fizi. Twende tumsikilize engineer.
Ndiyo, mimi kwa majina naitwa Engineer John Kaluta.
Tunakuona kwenye ujenzi, tunataka kujua kuwa wewe ni nani,
Mimi hapa ni engineer msimamizi wa hii kazi, kwa sababu tunataka tutengeneze vitu ambavyo viko vizuri zaidi.
nini ambayo imesukuma bosi wewe kukuita kuwa upate kuwa msimamizi wa jengo hili, kipindi tunajua kuwa watu ambao wanakuwa huko Australia aidha nje ya mji hawana uaminifu na watu wa huku.
Aliniita kwa sababu alijua talent yangu ya kazi, na baada ya kuona talent yangu ya kazi iko vizuri, ndio maana aliniita. Tunataka tutengeneze vitu ambavyo viko vizuri zaidi, ili angalau watu wengine waone ambacho tunachokifanya kiko bora zaidi kuliko vitu vingine watu wengine wanavyovifanya.
Tuambie engineer, hii hapa ni kazi yako ya mara ya kwanza au kuna nyingine kazi ambayo umeshawahi kuifanya kinyume na hii?
Hii inaweza fikia 25 kwa sasa hivi kwa kazi ambayo nilishazifanya hapa Baraka. Muda ulitegemea baada ya kuona hali kidogo ya kiuchumi, tulikuwa bado tunatengeneza mazingira, kuongeza vifaa, ikatuchukua kama miezi 2-3 kwa sababu ya kukusanya vifaa. Lakini naamini kwamba leo hii hatua kwanza ya kwanza hivi tutakuwa tumeimaliza. Wengi kule wameenda kukaa tu maisha ya kurelax. Ila tunajua kwamba kitu kimoja ambacho tunatakiwa tukifanye, tujenge kwetu. Unapojenga kwenu ni furaha kubwa sana. Wale wengi wanaenda kule wanajisahau kwamba mtu na kwao. Unapokuwa na kwenu ni lazima ufanye kitu kilicho kizuri zaidi ili watu wengine waone mfano. Tusikaa tunaenda tunajenga Matanzania, ma Uganda, ma Burundi, wakati tunaacha nchi yetu bado ikiwa ukiwa kabisa, haijapata nafasi, nyingi zinajengwa ziko bure. Kwa hiyo watu ambao wako nje wakiwepo Marekani, Ulaya, wakiwepo Australia, tunahitaji wote waje ili angalau tuwekeze kwetu. Tujenge nyumba za kisasa, tujenge nyumba ambazo zinaleta adha na kuleta heshima katika sehemu yetu ya tarafa letu la Fizi, hususan katika vile yetu ya Baraka. Kwa kweli yaliyo mengi, walio wengi wanakuwa ni matapeli. Unakuta mtu na engineer amepewa kazi ya watu lakini anashindwa kuimaliza. Na hiyo inategemeana labda watu wengine wanakuwa ni wakorofi. Kwa hiyo tunategemea kwamba aliye na kazi alete tu tufanye kazi zake, hata kwamba amejiona kwamba anatindikiwa kidogo kifedha, tunaongea naye vizuri, ila tunampanga jinsi gani ya kufanya kazi yake na kazi zake zinakuwa zinaisha vizuri bila matatizo yoyote. Sisi shida ambazo zinakuwa zinatukuta mara nyingi sana, tunaenda kwanza kwa mabosi wetu. Unadai bosi anaweza akakupa kazi kweli akabaki na pesa. Hiyo pesa wakati ya kuilipa, wakati mwingine tunaanza kubebana sasa. Na hiyo ndio inakuwa ni shida. Lakini tunaomba walio na moyo safi wafanye kazi na ili tuendeleze na sisi kazi zetu ziwe zinaenda vizuri bila tatizo yoyote.
Kisha mazungumzo ya engineer, tumepata nafasi ya kuzungumza na msimamizi wa jengo hilo.
Ndiyo, mimi naitwa kwa jina la Makene Selemani Makenzi. Kwenye hii kazi hapa mimi natumikiwa hapa, mimi ndo jera wa hapa. Mimi kuna jambo napenda kuambia watu kuhusu ujenzi, ndugu yangu. Unaona, kuhusu ujenzi ndio maendeleo ya nchi. Na ujenzi unatusaidia kwa maendeleo ya nchi yetu na kwa mwingine yetu ya Baraka.
Bwana Gerard, tunataka kujua changamoto gani ambazo unazipata katika jengo hili wewe ukiwa kama vile msimamizi,
Ndugu yangu, changamoto za hapa ziko mingi sana. Changamoto zenyewe kwanza zinatokana kwanza na vyombo vya serikali, yani vyombo vya sheria. Kama vile unasikia hapa kuna kuya masemape, sisi ndo hawa, sisi ndo hawa, na kila mtu analetea kikaratasi chake. Napouliza sasa karatasi sasa kina mahitaji gani hapo, inabidi ukilipia pata dala 50, dala 100. Hapo nashinda kuelewa hiki karatasi dala 100, dala 50, mtanipa sasa nini ambapo kitakachoniendeleza mimi hapa? Hakuna mchango wowote. Hizo ndio changamoto ambazo napambana nazo sana.
na neno gani la mwisho ambalo unaweza kuambia watu ambao wanakutazama kwa muda huu Kibenge TV?
Ndio, mimi napenda kuambia watu kwamba tunaona kazi ambayo tunatumika ni kazi ya hela nyingi, inabidi tuwe waaminifu na tuwe wasikivu. Ndio mavijana waambia kwamba kazi ndio msingi wa maisha, na asiyetumika Hata Biblia yenyewe imeandikwa na asili, ila tuache yale mambo ya kuzurazura mitaani, tutafute makazi tutumike, ili na sisi tuvishe familia letu.
Ndugu mpendwa uliye nje, ikiwa ulikuwa huna na mawazo ya kujenga ulikotoka, basi jitahidi ubadilike, ujenge kwenu. Huko uliko upo mpita njia tu, kumbuka hilo. Na wahaga uko nikisema kuwa kumbuka kujenga mji wako wewe. Kwaherini.
Usikose kusubscribe channel yetu.